Asante, asante tena. Ni washukuru wote wanazengo ambao mmeendelea kutufuatilia na wote ambao mmeendelea kutunga mkono katika kununua kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Lengo kubwa la kufanya hivi, la kutoa maarifa haya, kutoa kile ambacho kidogo ambacho tumejaliwa na jali, ni kuhakikisha kwamba tunaepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, maisha ambayo hayaeleweki, maisha ambayo tunaishi lakini sio tunaishi lakini tunaishia, maisha ambayo tunaishi lakini sio ya kwetu. Lakini ikiwa wazi kwamba niwapongeze wote ambao mmeendelea kutufuatilia, mmeendelea kutunga mkono kwenye MBM channel na kwenye ABM channel. Lakini vile vile ndio kuwakumbusha wazi ya kwamba bado kitabu kipo sokoni, bado kitabu unaweza kukipata mahala popote pale. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata maarifa na taarifa sahihi kuhusu historia yako, kuhusu historia ya mtu mweusi, kuhusu Afrika, katika mambo machache ambayo pengine huenda ama hayafundishwi shuleni, hayafundishi vyuoni, pengine pia hujawahi kuyasikia mahala popote pale tangu uzaliwe. Basi ni wazi kwamba pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Tukayafahamu ya wazee wetu, tukayafahamu ya wakulungwa, tukayafahamu ya wanazengo wa Bantu halisi. Kwa hiyo unaweza ukapiga namba 0762 15 50 25 au ukapiga namba 07 87 14 52 basi 65. Hakikisha unapata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Dunia. Lakini upande wa pili ni wazi kwamba bado ulimwengu uko vitani, bado dunia iko vitani, bado wazungu wameamua kumalizana wao kwa wao, bado mambo sio mambo, bado vita vya Urusi na Ukraine ama Urusi na Marekani vimeendelea kutushangaza katika mengi. Kila siku unasikia mambo mapya, kila siku unasikia jambo jipya, lakini bado pia wazungu wameamua kumalizana wao kwa wao. Nisema wazi kwamba lengo kubwa la vita vina malengo makubwa mawili kama sio matatu. Lengo la kwanza la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani, ndio lengo la kwanza. Watu wengi hawafahamu. Lengo la kwanza la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani, ndio lengo la kwanza. Lengo la pili la vita ni kuhakikisha kwamba dunia hii haitawaliki, sababu kuna watu wapo nyuma ya vita, wapo watu wananufaika sana kupitia vita. Vita vinanufaisha sana baadhi ya mataifa. Kwa lengo la pili la vita ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki, lakini hapo hapo kuna watu ambao wananufaika pakubwa kupitia vita. Hilo pia unatakiwa ufahamu, usije ukahisi vita vinakuja kwa bahati mbaya. Urusi amesema kwamba yeye anapigania kile kilicho chake. Lengo kubwa la Urusi la kuvamia Ukraine ni kwamba anapigania kile kilicho chake, lakini Marekani yeye lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba anauza silaha, kuhakikisha kwamba anamdhoofisha Urusi kivita, kuhakikisha kwamba anasapoti, anamsapoti Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo kwamba vita haviachi kutushangaza na vita koma kutushangaza, na siku zote fahamu kwamba tu kama una nguvu basi funika kombe mwanaharamu apite. Na itakumbuka tena wazo kama vita ni washirika. Kama una washirika katika vita, achana navyo. Yaani kama unaingia vitani una washirika, achana na hivyo vita. Vita ni washirika. Angalia sana kinachotokea ni kwamba umoja ama muunganiko kati ya Urusi na Ukraine, kati ya Urusi na Iran umepelekea kukuwepo kwa teknolojia mpya. Umebadili mchezo mzima, umebadili taswira ya vita. Yani Urusi na Ukraine, Urusi na Iran waliingia mkataba wa bilioni 40 ambazo ni pesa nyingi sana. Ni mkataba mkubwa sana kuwahi kusainiwa kati ya Urusi na Iran. Mkataba mkubwa sana. Mkataba huo ulihusisha mambo ya miundombinu, mambo ya usalama, mambo ya ulinzi na vitu vingine kadha kadha wa kadha. Sasa Iran kama Iran anashutumiwa na Marekani kwa kuuza au kwa kumuuzia Urusi drones mlipuko ama drones muhanga. Maana drones hizi zinalipuka mara moja, ikipiga nalipuka, ukiipiga nalipuka. Ndo sifa kubwa ya drones aina ya kamikaze ni kwamba ukiipiga nalipuka, ikikupiga nalipuka. Ndo sifa kubwa ya drones aina ya kamikaze. Drones ambazo zimebadilisha mchezo mzima wa kivita umebadilisha. Yaani tumeshuhudia drones hizi za kamikaze ama shahidi kamikaze. Unaweza ukaita kamikaze, unaweza ukaita shahidi kamikaze. Ni drones ambazo ni hatari mno, ambazo ziko nchini Ukraine. Zimeharibu miundombinu, zimeharibu sana, zimeua sana. Ni drones ambazo mpaka sasa hivi zimeupiga mwingi sana katika vita vya Ukraine na zina trend mpaka sasa hivi. Drones hizi nimesema wazi zina sifa kubwa mbili.
Ina sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, drones hizi ukizipiga, yani ukisema uzitungue, ukizipiga zinalipuka, na pia zikikupiga vile vile zinalipuka. Ni drones hatari sana ambazo zimetengenezwa na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu, kwa maana kwamba Iran, taifa la Wajemi, wabishi na wababe duniani. Drones hizi mpaka sasa hivi, baada ya drones hizi kuonyesha show, baada ya drones hizi kufanya vizuri nchini Ukraine, baada ya drones hizi kumfundisha adabu Zelensky na Marekani, Umoja wa Ulaya, ni mataifa zaidi ya 22 duniani yameomba kuuziwa drones ya aina ya Shahed ama kamikaze, ni maarufu kama kamikaze drones, ambazo sifa kubwa nimesema ni mbili: ukiipiga inalipuka na ikikupiga inalipuka. Ndio sifa kubwa ya drones aina ya kamikaze. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba angalia historia ya drones hizi, kamikaze zilimfanya Ukraine ajione yuko uchi msibani. Narudia tena, drones aina ya kamikaze zilimfanya Ukraine ajione yuko uchi msibani. Kamikaze zilimfanya Ukraine afahamu ya kwamba kumbe hana ulinzi wowote ule, kumbe ni mambo ya michongo michongo tu. Maana kamikaze zimetembeza kichapo mpaka mjini Kiev na kutembeza kipigo kitakatifu ambacho kimemwamsha Mjerumani usingizini. Kipigo cha kamikaze kimemwamsha Marekani tena kuanza kufikiria upya mifumo ya ulinzi ndani ya Ukraine. Kamikaze zimebadilisha upepo na mwelekeo wa vita mazima. Kama unaweza basi mwanazengo, twende pamoja kwa uchambuzi huu. Kamikaze ni kama mdudu mpya mjini Ukraine. Unaona kwamba kamikaze amekuwa ni mdudu mpya wa Ukraine. Wakisikia kamikaze tu wanachanganyikiwa, wanabadilisha mbinu, wanahama, wanakimbia, wanahaa. Kamikaze ni mdudu mpya ndani ya Ukraine. Katika uchambuzi zangu nyingi nimekuwa nikifafanua ya kwamba vita ni washirika. Bila washirika basi usiingie vitani, maana utapigwa kama mbwa koko. Nadhani tumeona ushirika usio wa kawaida, ushirika usio wa mashaka kati ya Irani na Urusi umekuja kuleta balaa. Kamikaze kwa kamikaze maana yake ni kwamba, maana ya kamikaze, maana sababu watu watashindwa kuelewa maana ya kamikaze. Maana ya kamikaze ya kwanza kabisa, the literary meaning of kamikaze maana yake ni kwamba ni upepo wa kisulisuli. Hapa watu tunasema, oh, watu wewe Mpoki, wewe Mpoki muongo. Maana ya kamikaze ya kwanza, tusikilizane, ni upepo wa kisulisuli. Kamikaze zimewafundisha adabu Ukraine, zimeharibu miundombinu, miundombinu ya Ukraine imepigwa ikapigika vibaya mno mpaka Zelensky akaanza kulia. Na siku za mwanzoni kipindi kamikaze zimetapakaa katika anga la Ukraine, Zelensky alienda kujificha kwenye maandaki sababu aliogopa huenda hizo kamikaze zingetua kwenye kichwa cha Zelensky. Na niseme wazi kwamba kichapo ambacho kimetumika kimetolewa kupitia kwa kamikaze ama shahidi kamikaze ama drones mlipuko. Mimi nimezipa jina kamikaze, nazita drones mlipuko kwa sababu drones hizi ukizipiga zinalipuka, lakini zikikupiga vivyo zinalipuka. Sasa zenyewe haziwezi baki salama, yaani ikitua inalipuka, ukilipua inalipuka. Yaani ni drones ambazo ni hatari mno, ambazo Waajemi hawa wazaidi Waajemi hawa wametufundisha adabu, mtaalamu huko nchini Ukraine. Sasa kamikaze wakati mwingine hutamkwa kama kamikazi, yani kamikaze wakati mwingine hutamkwa kama kamikazi. Neno hili la kamikaze lilianza kutumika miaka 1600. Baadhi ya taarifa neno kamikaze lilianza kutumika karne ya 13. Karne ya 13 na Wajapani miaka ya nyuma kidogo, lakini jamii ya watu wa Mongolians wamekuwa wakitumia wakati fulani neno hilo kamikazi ama kamikaze limekuwa maarufu sana miaka ya 1975 kipindi cha vita vya pili vya dunia. Na wanazengo niwaambia kwamba neno kamikaze kwa maana nyingine ni kikosi ambacho kikosi cha Japan mwaka 1944 mwaka 1945 kipindi Mjapan amesimamia ukucha, sababu baada ya Adolf Hitler kupotea, baada ya Mussolini kutekwa, nchi pekee iliyokuwa imebaki bado inapambana vita ilikuwa ni nchi ya Japan. Japan alikuwa na kikosi kinaitwa kamikaze. Watu wengi wanakuwa waelewi, naomba niweke wazi kidogo kwamba historia ya hizi drones za kamikaze. Neno kamikaze lina asili ya Japani, lakini limeanza kutumika miaka mingi sana Misri ya kale kama Kemetu ama Kem. Neno kame humaanisha Mungu. Tuna hiyo historia kidogo na zengo, kweni wapole, mambo kidogo ya kiroho hapa. Vita Nilisema mwanzo kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kimungu. Watu oh, Mpoki wewe usimtaje Mungu. Nimesema hivi, vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kimungu, ni vita vitakatifu, ni vita ambavyo vinaenda kutupa hatima ya ulimwengu wa leo. Vita vya Urusi na Ukraine vinaenda kutupa taswira mpya na mambo mengi sana yanakwenda kubadilika kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Kamikaze drones ambazo zimeuchapa zinaupiga mwingi, ambazo zinamchakaza Ukraine sana, zinapiga sana mpaka Marekani amechanganyikiwa, mpaka Umoja wao umechanganyikiwa, mpaka Uingereza, mpaka Ujerumani akapeleka mfumo wa ulinzi, mpaka Israel akafikiria kupeleka mfumo wa ulinzi, kichapo ambacho kinatembezwa na drones aina ya kamikaze. Mimi napenda kuziita drones mlipuko, kwa sababu drones ya kamikaze ina sifa kubwa mbili: ukiitungua ikiwa angani inalipuka, na ikikupiga vivyo inalipuka. Kamikaze, neno kami manake ni Mungu kwa baadhi ya lugha za zamani ama Kijapani, na baadhi ya lugha pia za Kiafrika za kale, lugha za Kiafrika za kale. Neno kami kutokana na neno kemeti, kami ni Mungu, kaze ni mapema, yani kamikaze. Neno kami ni Mungu, kazie manake ni mapema mno. Sisi tumeelewana? Sasa zamani zamani miaka hiyo, kipindi wa Japan wako vitani na Mongolians. Naomba tuelewe kidogo. Kipindi wa Japan wako vitani na Mongolians mwaka 1300. Mwaka 1300. Mongolians kipindi wamejipanga, wana wanajeshi wao wako vizuri, wanakwenda kuivamia Japan. Kuna upepo mkali ulikuja, upepo mkali ambao ukaangamiza meli zote za Mongolians, ukaangamiza wanajeshi wote wa Mongolians. Ndo hapo likaja neno kamikaze, kuna kwamba kamikaze ni upepo wa Mungu, upepo wa Mungu ambao uliwakomboa Japani wasije wakavamiwa na jeshi la Mongolians kipindi hicho. Kwa kamikaze kwa maana nyingine ni upepo wa Mungu, maana upepo wa kisulisuli. Sawa eh? Kamikaze maana ni upepo wa Mungu. Sasa wanazengo mengi ni mengineyo, kamikaze drones hizi ambazo zimekuwa zikitumika sana na Urusi kumdhibiti ama kumfundisha adabu Marekani. Kwa hiyo ni wazi kwamba, lakini pia neno kamikaze maana ni mambo ya mbinguni huko, mambo ya mbinguni. Kamikaze. Wanajeshi wa Japan, historia hiyo tuwe sawa kidogo, mnifuatilie. Wanajeshi wa Japan mwaka 1944 walivyoona hali imekuwa mbaya zaidi, walivyoona hawana uwezo wa kushambulia aircraft carrier za Marekani. Mwaka 1945 wanajeshi wa Japan kuanzia miaka 18 mpaka miaka 22 mpaka 24 walikuwa wanatumia ndege, wanapanda ndege kwenye ndege ya kivita, wanaenda kuchukua, wakiwa kwenye ndege wanaenda kujitosa kwenye meli ya kivita ya Marekani. Yani wanajitosa kwa kwamba wanajitoa muhanga kupitia ndege. Yani wanakuwa kwenye ndege, wanawasha, wanakiwasha, wananyosha goti mpaka kwenda kujitosa kwenye meli ya Marekani ambayo ni aircraft carrier, mwisho wa siku kulipuka, kujitoa muhanga. Kikosi hicho cha Japani, wanajeshi wa Japani walikuwa wanajitoa muhanga kwa ajili ya taifa lao, walifahamika kama kamikaze. Asante sana wanazengo, asante sana wanazengo. Kwa uchache huo ni machache hayo tu, lakini kwa ulimwenguni bado vita vinaendelea, kipigo kinaendelea, wanajeshi wa Ukraine wameendelea kutekwa, hali imekuwa ni tofauti mno, bado mambo ni vuluvulu, mambo ni wala wala. Kwa hiyo wanazengo, yangu ni hayo na mengine mengineyo, tutakutana katika uchambuzi mwingine. Asanteni sana, usiache kununua kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu ambacho kimeelezea historia ya mtu mweusi kwa bei ya mtoto wa mkulima, shilingi 25,000 tu. Piga namba 0762 15 50 25, 762 15 50 25. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana, asanteni sana.